Bwana Yesu apewe sifa. Nitumie nafasi hii kumshukuru sana Mungu kwa ajili ya siku hii ya leo. Ndugu msikilizaji na mtazamaji, mahali popote ulipo, niendelee kukushukuru kwa kuungana nami katika kipindi hiki, katika kutafakari neno la uzima, neno la Mungu, neno linalotia nguvu na kutuhuisha nafsi zetu. Ni siku nyingine tena ambayo ninaamini ni neema ya Mungu ambayo inaendelea kututunza na kutujalia vile vitu vyote ambavyo hatukuwa kabisa tumekusudia kwamba tungekuwa navyo mikononi, tungekuwa navyo katika mawazo, tungekuwa navyo katika maendeleo tunayoyafikiria, tungekuwa navyo kama hatua muhimu ya kutufikisha katika eneo ambalo tungeona wazi kabisa au tunaona wazi Mungu amehusika. Asingelikuwa ni Mungu, pengine tusingekuwa hapa tulipo. Ni wakati mwingine ambao tunaenda kuzungumza kwa habari ya wakati gani tunapaswa kutumia jina la Yesu. Ni wakati gani tunapaswa kutumia jina. Sasa jambo la kwanza tunaona tunapokuwa katika shida na changamoto, unapoona kuna shida na changamoto katika maisha yako, usiende peke yako. Wakati huo ni wakati mzuri wa kwenda na jina la Yesu. Hata tunapokuwa katika raha, katika furaha, mafanikio, ni muhimu kuishi nalo. Lakini tunapokuwa katika wakati huu ambao kuna changamoto, na mara nyingi kwenye changamoto ni mara chache sana watu wakabaki kukusaidia. Ni mara chache sana marafiki wakakaa upande wako. Ni mara chache sana ndugu wakakaa upande wako. Mara nyingi sana wakati wa changamoto unaweza ukajikuta mwenyewe, na wakati mwingine mahali ambapo hauna uwezo hata wa kujificha, mahali ambapo wakati mwingine adui yawezekana anakuona kwa wazi. Wakati kama huo unapoona umekaa peke yako, uko katika shida, ita jina la Yesu. Tunaangalia katika Zaburi mlango ule wa 50 mstari wa 15. Zaburi ya 50 mstari wa 15 anasema, uniite siku ya taabu. Huyu ni Mungu anamwambia Daudi, anasema nitakuokoa nawe utanitukuza. Angalia haya maneno ambayo Mungu anajiaminisha ya kwamba kwa hakika atakuja siku ya taabu ukimuita. Maana yake si anayeweza kuingilia ugomvi. Mungu si mtu ambaye, au Yesu Kristo si kwamba ni nguvu ambayo inaweza ikakuingilia tu, inaweza ikafika tu. Anachotaka kukuonyesha ni kwamba umuite siku. Maana yake ni jukumu letu kumuita, ni jukumu letu kumtafuta. Lakini katika maisha kila siku tukumbuke ya kwamba shida yoyote ambayo yuko mbele yako, iwe ni changamoto ya kifedha, iwe ni changamoto ya familia, au pengine mahusiano, Mungu anatuita kumtumainia yeye katika kumuita kupitia jina la Yesu. Kwa mfano tu wa kimaisha tunaweza kusema mfanyabiashara aliyefilisika kwa mfano, anaweza kumwomba Mungu msaada kupitia jina hili la Yesu Kristo, wakati anapoona kabisa hata marafiki aliyotegemea wangemsaidia, wangemwongezea mtaji, wamemkimbia. Katika kipindi kama hiki ningekusii sana mtafute Yesu. Au kwa mfano wewe ni mgonjwa, uko hospitalini, unawaza usiku na mchana kwamba ugonjwa je, ni wa mauti au la? Nikuambie ndugu msikilizaji, mara nyingi target ya shetani anapokuwa ametuma ugonjwa dhidi yetu, mara nyingi magonjwa mengi ni ya mauti. Kwa hiyo usifikiri kwamba ugonjwa unaweza ukaja ukasema huu bwana unapona kwa dawa, sawa. Lakini kumbuka hata katika kipindi kama hiki, changanya pamoja na maarifa ambayo Mungu amewapa madaktari, changanya na maarifa ambayo Mungu amekupa kupitia neno lake. Maarifa gani? Ya kulitumia jina lake Yesu Kristo ili uweze kupata uponyaji. Kwa hiyo Yesu ni msaada wa hakika tunapokabiliana na hali ngumu, tunapomwita yeye tunapata faraja, mwongozo na suluhisho la matatizo yetu. Lakini jambo la pili, tunaposhambuliwa kiroho, tunapokuwa katika kushambuliwa kiroho, tunapopigwa, Tunapopingwa na nguvu za giza, maana yake wakati ambao adui yuko katika kazi, yuko katika ulingo, yuko kwenye uwanja wa mapambano, wakati huo, ndugu msikilizaji, nikwambie kabisa, usianze kuhangaika kutafuta rafiki yako wa karibu, si mwombaji wa karibu. Mwite Yesu binafsi. Mwite Yesu ukiwa unaoga, mwite Yesu ukiwa unakula, mwite Yesu ukiwa unatoka nyumbani kwako, mwite Yesu ukiwa njiani. Ninakuhakikishia ukimwita jina lake likija, Biblia imetuambia lina nguvu, ni silaha, maana yake litamchakaza adui on the spot. Ndio maana katika Luka mlango wa 10 mstari wa 19 Biblia inatuambia, tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru. Hakuna kitakachowadhuru. Maana yake pamoja na maadui wote ambao yawezekana saa hii unaweza ukawa umewasikia wamekuwa na nguvu pengine kwa sababu ya maneno, au wamekuwa na nguvu pengine kwa sababu jinsi ambao wamekuwa maarufu wao kuliko wewe, lakini nikuhakikishie, Biblia inatuambia tumepewa nguvu ndani ya jina hili la Yesu, pamoja na kukanyaga nge, pamoja na kukanyaga nyoka, jina la Yesu linaweza likafisha kila aina ya sumu iliyo ndani ya adui zetu. Kwa hiyo vita vya kiroho ni halisi na vinahitaji mamlaka ya jina la Yesu kuvikabili. Ndugu msikilizaji, usiende kwa mazoea. Ni shetani na mapepo wanatetemeka usiku na mchana wanaposikia tukiliitia jina la Yesu. Tunapoenda kupumzika, tunapoliitia jina la Yesu, maadui hawa hawawezi kuleta ndoto mbaya. Tunapokuwa tunaamka tunasema Bwana uwe pamoja nasi katika jina la Yesu, maadui wanatetemeka na kuogopa kwa sababu wanajua nguvu iliyo ndani ya jina la Yesu. Ndio maana mtu anayekumbwa na ndoto mbaya, kwa mfano za kipepo, unaweza kuamuru kwa jina la Yesu ili kuondoa nguvu hizo zisiendelee kukusumbua, ndoto mbaya zisitawale ufahamu wako wala usingizi wako. Lakini pia wakati wa maombi ya kufungua waliofungwa katika vifungo mbalimbali, ndugu msikilizaji, usiende na experience. Omba kwa jina la Yesu, mwambie Yesu, ninaziamuru hizi nguvu ziweze kuondoka. Lakini pia tunalitumia jina la Yesu wakati gani? Tunapoomba, tunapomwomba Mungu jambo lolote. Maombi yetu yana mamlaka sana tunapoomba kwa jina la Yesu, tunapoanza kwa jina la Yesu, tunapotubu kwa jina la Yesu, tunapoamuru kwa jina la Yesu, tunapohuisha kwa jina la Yesu, tunapotamka kwa jina la Yesu, tunapoumba vitu katika ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu. Jina la Yesu ni la muhimu katika mazingira hayo. Yohana 14 mstari ule wa 14, maandiko yanatuambia, mkiniomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya. Hii ni ahadi ya uhakika, ndugu msikilizaji. Nikwambia, hata kama utakuwa umechoka sana, hata kama utakuwa umepigwa sana, hata kama utakuwa umebanwa sana, hata kama utakuwa umetegwa sana, lakini nikusii sana, omba, omba wakati wote kwa maneno machache, lakini usisahau kuweka jina la Yesu, kwa sababu tukiomba kwa jina lake, tunaloliomba wakati huo, tuwe na uhakika linafanyika katika ulimwengu wa roho. Ndio maana mtu unayehitaji msaada wa kifedha, kwa mfano, unaweza kuomba kwamba Baba, nakushukuru kwa kunitimizia mahitaji yangu kwa jina la Yesu. Na hili halina maana kwamba ukae nyumbani usifanye kazi. Sijakuambia usifanye kazi, nimekuambia tumia jina la Yesu ili liweze kukuwezesha katika kila jambo unalolifanya. Mungu ametupa uwezo wa kufikiri, wa kutenda na nguvu za kimwili, lakini tunahitaji msaada na kibali chake kuenda mbele na uwezo wake wa kutusaidia kuweza kufanikiwa katika mambo tunayofanya. Kwa mfano, unapopita katika changamoto pia za mahusiano, unaweza kuomba Mungu aweze kuwa upande wako, Mungu aweze kukusaidia, lakini usiombe kwa mapenzi yako, omba kwa jina la Yesu. Lakini pia unaweza wakati gani tunahitaji kuomba kutumia jina la Yesu? Ni tunapokuwa na hofu na wasiwasi.
Upo wakati ambao tunakuwa na hofu katika maisha yetu. Jina la Yesu huleta amani na ulinzi. Nakumbuka mtu mmoja alisema alikuwa ameamka akiwa na hali ya moyo wake umevurugika kabisa, lakini baadaye akakumbuka kwamba anahitaji kuomba. Akaomba, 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 karibia anasema masaa mawili alikuwa anaomba. Baada ya kutoka katika maombi hayo, ghafla ndani ya moyo wake akasikia amani. Ndio maana Wafilipi mlango ule wa 4 mstari wa 6 mpaka ule wa 7 maandiko yanasema, msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu, na amani ya Mungu ipitayo akili zote italinda mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Kwa hiyo unaona anachokitaja Paulo hapa kwa watu hawa ni ili waweze kujua ya kwamba iko amani ya Mungu ipitayo akili zote, ambayo inaweza ikalinda moyo wa mtu, inaweza ikalinda mioyo ya watu. Na kwa hiyo tunapokuwa hatuna amani ni wakati ambao mioyo yetu inakuwa katika hatari ya kuwa na wasiwasi na vurugu za kila aina, utulivu unaondoka. Lakini tunapokuwa tukiomba, ghafla ile amani ya Mungu inapokuja, inakuja na utulivu, inakuja na kutufanya tuwe shwari. Kwa hiyo mtu unayepatwa na hofu, wakati mwingi kushindwa na pamoja na kuwa na wasiwasi sana katika moyo wako, kumbuka jina la Yesu linaweza likatuliza dhoruba zote ambazo zinaendelea katika moyo wako. Tunapaswa kutoa shukurani kwa jina la Yesu. Kama uliomba Mungu akupe kitu kwa jina lake, au Mungu amekupa kitu kwa jina lake, kumbuka pia kumshukuru katika jina la Yesu. Wakolosai 3:17 inasema, na kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Yesu Bwana, mkimshukuru Baba Mungu kwa yeye. Maandiko haya yanatuonyesha wazi, ndugu msikilizaji, ya kwamba mahali popote tunapofanya jambo lolote, sisi kama watumishi wa Mungu na kama wanafunzi wa Yesu, tunapoanzisha jambo tunahitaji jina la Yesu, lakini Mungu anapofanya jambo tunahitaji kumshukuru kwa jina lake. Kwa mfano tu, unapopata kazi mpya, mshukuru Mungu kwa jina la Yesu. Sema asante Yesu kwa fursa hii. Au unapopona ugonjwa ambao umekutesa kwa njia mbalimbali, sema ninashukuru Mungu kwa jina la Yesu kwa kuwa umeniokoa. Kwa hiyo jina la Yesu, ndugu msikilizaji, lina nguvu za kuokoa roho na kubadilisha maisha yetu usiku na mchana. Ningesema tu kama sio jina la kawaida, bali ni ufunguo za ushindi na wa maisha ya kiroho, na hivyo basi tunapaswa kulitumia kumwita Yesu katika shida, kupambana na nguvu za giza, kuomba kwa jina lake, kupokea amani na ulinzi, kumshukuru Mungu kwa kila jambo, pamoja na kuwahubiria wengine habari njema za ufalme wake. Swali ambalo ninakuachia siku ya leo ni kwamba je, unalitumia jina la Yesu kwa mamlaka na imani katika maisha yako ya kila siku? Je, unalitumia hili jina la Yesu? Au unalitumia jina la Yesu umeishia kukemea wachawi na mapepo tu? Nikusihi ujue kabisa jina la Yesu leo hii, jina la Yesu ukiamua kulitumia katika imani na mamlaka iliyomo ndani yake, uwe na uhakika litafanya mambo makubwa na ya ajabu. Mungu akubariki sana ndugu msikilizaji, tukutane katika kipindi kijacho, mahali ambapo Mungu atatupa nafasi ya kuangalia sababu ya kutumia jina la Yesu. Uwe na wakati mwema. Amen.
Inapita majina yote, hivyo kila goti la vitu vya duniani, mbinguni na chini ya